Almas'alatu rabia sifatu atayammum, namna na sifa ya kutayamamu. Mtu anatayamam vipi? Maana hapa tulikuwa tunazungumzia tu tayammam, tayammam, tayammam. Sasa kutayamam kwafanywa vipi? Wa kaifiyatuhu an yanwi, namna yake kwanza anuie na nia. Mahalluhu mahalluha alqalb, mahali pake ni moyoni. Thumma yusammi, kisha aseme bismillah. Thumma yusammi, kisha aseme bismillah. Hii anatamka bismillah. Wayadribu al-ardha biyadaihi, alafu anapiga udongo, anapiga ardhi kwa mikono yake. Darbatan wahida, pigo moja, anapiga udongo kwa mikono yake namna hii, pigo moja. Thumma yanfukhuhuma, kisha anaipuliza mikono ili kupunguza ile vumbi vumbi lile liloshika pale. Au yanfudhuhuma, au anaitikisa tikisa, ima apulize au aikung'ute. Thumma yamsahu bihima wajhahu, kisha afute kwa viganja vyake viwili hivyo uso wake, wa yadaihi, na mikono yake, ila rusghaini, mpaka mwisho wa viganja. Sijui kwa Kiswahili panaitwaje hapa, ha? Hii ndo arusgh, ha? Arusgh ni hapa, hii inaitwa arusgh, na hii rusgh zote mbili rusghaini. Sasa Kiswahili inaitwaje, eh? Naam, mwisho wa kiganja. Kwa hivyo anafuta uso wake kwa mikono yake na nini na viganja vyake namna hii. Kwa hiyo anapiga udongo pale, piga udongo, alafu anakunguta kidogo, kisha anafuta uso wake, alafu anafuta na viganja vyake, anakuwa ameshapata, ndio ameshatayamam, ndio ameshamaliza kutayamamu hapo. Kama ulikuwa una udhu ndio umeshapata udhu. Kama ulikuwa una janaba ndio ulishaondoka. Allahu musta'an. Naam. Li hadithi Ammara, kutokana na hadithi Ammar, wa fihi, ndani ya hadithi hiyo kuna maneno yasemayo atayammum darbatun lilwajhi walkaffain, tayammum ni pigo moja ni pigo moja kwa ajili ya uso na viganja, kwa mara moja tu. Na wa hadithu Ammar anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lahu innama kana yakfiki an tasna hakadha. Hadithi Ammar, Mtume alimwambia kwamba hakika ilikuwa inakutosha kufanya hivi. Fadharaba bikaffaihi darbatan ala al-ard, akapiga kwa viganja vyake pigo moja katika ardhi. Thumma nafadaha, kisha akaikung'uta. Thumma masaha dhahra kaffihi bishimalihi au dhahri shimalihi bikaffihi thumma masaha bihima wajhahu. Na hii imekuja imepinduliwa, imewekwa mbele nyuma, sema kwamba kisha akafuta viganja, kwa maana akafuta kiganja cha mkono wa kushoto kikafuta nyuma ya mkono wa kulia, na cha kulia akafuta kushoto, alafu kisha akafuta uso wake. Lakini utaratibu na mpangilio unaanza uso, alafu unakuja mikono. Kwa hivyo unapiga, alafu unafuta uso, alafu unafuta mikono. Ufutaji wa mikono, unafuta kiganja cha kushoto kinafuta kuanzia hapa kwenye mwisho wa kiganja cha mkono wa kulia namna hii, alafu na hiki kinafuta hapa, alafu kisha madole gumba haya, dole gumba hili linafuta dole gumba lenzie, na hili hapa linakuja namna hii linafuta dole gumba lenzie, unakuwa umemaliza kutayamam. Naam, hii ndio sahihi katika namna ya kutayamam. Na huyu Ammar, huyu ambaye Mtume alimwambia kwamba ilikuwa inakutosha ufanye hivi, yeye apata janaba. Sasa akawa amesoma ile aya, akawa anajua kwamba aya imesema kwamba mkiwa na janaba alafu mkawa mmekosa maji basi mtayamamu. Yeye akagaragara kwenye udongo, akajigaragaza kwenye udongo, ukajisambazia udongo mwili mzima.
Alafu akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja kumfahamisha kwamba mimi bwana nilipatwa na janaba kule, kwa hivyo nikatamarrag kwenye udongo kama tatamarragu daba, kama anavyojigaragaza mnyama, nikajigaragaza hivyo, ndio tayamamu yangu nilifanya hivyo. Mtume akamwambia hapana, ilikuwa inakutosha ufanye hivi. Akamfundisha namna ya kutayamam. Naam. Fadaraba bikaffaihi darbatan ala al-ard thumma nafadaha, akaikunguta, thumma masaha bihima dhahara kaffihi bishimalihi au dhahara shimalihi bikaffihi thumma masaha bihima wajhahu, akafuta uso wake kwa viganja vyote viwili. Na maana viganja vyote viwili vinafuta uso, na kiganja cha mkono wa kushoto kinafuta kiganja cha mkono wa kulia, na cha mkono wa kulia kinafuta kiganja cha mkono wa kushoto, unakuwa umemaliza kutayammam.